And to see what was happening.
Na mtazamaji, huku mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE inapotarajiwa kuanza rasmi Jumanne ijayo, wasiwasi umekuwa miongoni mwa wazazi na wanafunzi kuhusu utulivu wakati wa mitihani hiyo kufuatia atiati za siasa nchini, hasa katika maeneo ambako makabiliano kati ya wakazi na polisi yameshuhudiwa. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Ni msimu mwingine tena wa mwaka ambapo mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE imebisha hodi, huku mitihani ya KCPE ikitarajiwa kuanza rasmi Jumanne ijayo na KCPE iking'oa nanga baadaye. Lakini kutokana na joto la kisiasa ambalo limeshuhudiwa kwenye siku za hivi karibuni, marudio ya kura ya urais yakifutiliwa mbali katika maeneo ya Luo Nyanza kutokana na maandamano ya kupinga kura hiyo, shule nyingi zimejipata kwenye njia panda. Katika shule ya upili ya Migori, wanafunzi ambao sio wapiga kura hawajakuwa na amani kwa kipindi cha mwezi mzima sasa. Makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi na kufungwa kwa barabara ndio taswira ambayo imezingira shule hii iliyoko katikati mwa mji wa Migori.
We as teachers, we also find difficulties in accessing the school. Like throughout this week, our Form 4s have been in school. They still need us in classes, but we rarely reach them in classes.
Kaunti ya Migori ni mojawapo wa kaunti ambayo ilipangwa kurejelea kura ya urais baada ya kukosa kufanyika. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anapotarajiwa kutangaza mustakabali wa marejeleo ya kura hiyo katika kaunti hii sawa na Kisumu, Homa Bay na Siaya. Baadhi ya wanafunzi walio kwenye dakika za lala salama kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa wanayo hofu kubwa.
Most of the time, there is gunshots all over. And this one is really drawing our attention, even outside. You find sometimes even the policemen are shooting behind our classrooms, even around the field. Some bullets are also, we found them in the field. And this one has really affected us.
Tear gas is thrown behind our classes. We can't even read in a conducive environment.
The primary students, the class 8s, these are the scholars mostly, and they need to be moving from morning, in the morning they need to be moving from their homes, in the evening they need to be moving back after school. Now we don't know how it's going to be because with the current situation, especially in Migori County, this town has really been a mess, and even moving in and out of the town has been risky.
Kwa sasa hali ikiwa imeanza kurudi kawaida, angalau wanafunzi hawa wanaweza kupekua pekua vitabu vyao tayari kwa mtihani wa KCPE unaoanza Jumanne hii na kukamilika Alhamisi, huku mtihani wa KCSE ukitarajiwa kuanza tarehe 6 mwezi ujao na kukamilika tarehe 29.